Na mtazamaji wetu wa NYTV, niko ofisini kwa mkuu wa chuo Mchungaji Jonas Mkoba, na kama jinsi ambavyo mtazamaji wetu tumetoka kutazama lile shamba ambalo lina mazao mazuri sana, na kama tunavyofahamu ya kwamba Dodoma ni sehemu kame sana, lakini mkuu wa chuo ameweza kushirikiana pamoja na wale ambao yuko pamoja nao ambao wako chini yake kuhakikisha bustani inapendeza kama mlivyoiona. Na kwa sababu tunaye hapa, atakwenda kutueleza ni siri gani ambayo umeweza kuifanya mpaka kuhakikisha Dodoma inakuwa ni kijani na si kame. Bwana asifiwe baba.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Shikamoo.
Marahaba.
Nikupe hongera sana kwa kile nilichoweza kukiona.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
Tunaambiwa Dodoma ni kukame, wewe umekataa, imekuwaje?
Ukame wa eneo ni maamuzi kwa sisi. Kama chuo tuliamua kwa zaidi ya miaka 10 kuhakikisha kwamba pamoja na ukame wa Dodoma, lakini chuo chetu kitafunikwa na ukijani fulani. Kwa hiyo kama umezunguka sio bustani tu, lakini unaona chuo chetu kimefunikwa na miti, ni kwa sababu tulifanya uamuzi na tukachukua hatua. Na mwaka huu ukiacha bustani, bado iko taasisi mojawapo inayoshughulika na Dodoma ya Kijani imetupatia hata ngao ya utunzaji bora wa mazingira. Kwa hiyo tunao ngao pia ya utunzaji bora wa mazingira kwa sababu sisi tunajali mazingira. Sasa tuna bustani, na ile bustani lengo letu ni kutoa mahitaji ya mboga na mahitaji mbalimbali kwa wanafunzi wetu. Lakini baadaye tukaona kujali tu kutoa mboga kwa wanafunzi wetu haitoshelezi, lakini tuandae mazingira ambayo tutakuwa na bustani itakayokuwa pia fundisho kwa wanafunzi wanaohitimu, wajue kwamba watakapokwenda mahitaji yao au mapato yao sio lazima yatokane na sadaka za kwenye vyombo, lakini wanaweza wakajishughulisha na shughuli mbalimbali na zikawapatia mapato. Kwa hiyo tukajipanga kuunda timu ya wataalamu pale. Siri kubwa tulionayo pale, kwanza ile bustani na wataalamu ambao ni mabwana shamba, kwa hiyo hatulimi kienyeji. Lakini pia tuna wanafunzi wa kereketwa ambao wao mioyo yao inatamani kuona kuna kitu kinatendeka. Kwa mfano, msimamizi wa ile bustani kijana mmoja anaitwa Medad Kiabashasha, yeye ni mfurukutwa mkubwa sana wa bustani, na anayemsaidia ni bwana shamba by profession, pamoja na kwamba ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia, lakini ni bwana shamba. Kwa hiyo kwa kutumia ubunifu wao, juhudi zao, ukereketwa wao, tukaweka malengo kwamba bustani ile iwe bustani ambayo pia itakuwa ni kitega uchumi, na tukajitahidi kujitoa sadaka kuwekeza pale kwa mbolea, madawa na tukaelekeza maji yetu. Sisi tuna maji ya kisima humu, kwa hiyo tukaelekeza maji yetu ya kisima mahali pale, na kwa kutumia juhudi zao sasa hivi bustani ile ina uwezo wa kuzalisha, na karibu kila mwezi tunapata si pungufu ya shilingi 400,000 kutoka kwenye ile bustani. Kwa hiyo kilichotuwezesha tukafika hapo ni malengo, lakini pia kujitoa sadaka, lakini pia kuwa na watendakazi ambao wana utaalamu, sio kienyeji. Ndio imetufikisha hapo unapopaona leo. Sisi kama chuo cha watumishi wa Mungu, kama nilivyoongea pale mwanzoni, tunawaandaa wachungaji. Huko nyuma kuna utamaduni wa wanafunzi au chuo kuendeshwa kwa kutegemea tu sadaka. Lakini chini ya mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, tumejipanga kwamba tubuni pia mbinu mbadala za kuwasaidia wachungaji wanapoenda kuchunga waishi kama vile walivyoishi kina Paulo. Maana kina Paulo walishona mahema, wakafanya shughuli mbalimbali ili kuendesha maisha yao. Kwa hiyo na sisi tunataka tuwafundishe wachungaji wetu sio kiroho tu, lakini pia namna ya kukimu maisha yao watakapokwenda kuanzisha makanisa huko vijijini au mahali popote. Kwa hiyo pamoja na bustani ile nzuri ambayo mmeiona, sisi pia tumechimba bwawa la kisasa la samaki ambalo hivi karibuni tunatarajia kupanda vifaranga vya samaki 6,500.
Na hilo ni bwawa la kisasa kabisa, na kwanza limekuwa kivutio kwenye chuo chetu, lakini huenda likawa sehemu moja bora ambayo hata watu wengi wa mji huu wa Dodoma watapenda kuwa wanakuja kupigia picha zao za harusi, maana pamepambwa, pamekaa vizuri. Humo tutapata mboga kwa ajili ya wanafunzi, lakini pia litakuwa ni bwawa ambalo litaendeshwa kisasa. Tutapata samaki wa ziada wa kuuza na kutoa lishe kwa wakazi sio tu wa humu ndani, lakini hata wakazi wa Dodoma. Sisi pia pamoja na bustani, lakini pia tunajihusisha na kilimo. Tunalo shamba tu kubwa la eka 170 ambalo tunategemea pia kulima kilimo cha alizeti, mihogo pamoja na mahindi ili tuweze kujipatia mahitaji yetu. Hayo yote ni sehemu ya mafundisho ya kumfundisha mchungaji unapokwenda kuchunga, lakini pia ujue ukikuta mazingira magumu uwe mchungaji mbunifu ambaye unaweza ukawasaidia sio wewe tu lakini na washirika wako kujua namna ya kuyakimu maisha yao. Na hilo pia tutalima na tunaamini kwamba tutavuna mazao tu ya kutosha. Hapo nje kama umetoka, kuna jengo linajengwa kwa spidi kali, hiyo ni cafeteria, ni mgahawa. Mgahawa huo, kwa sababu sisi hapa chuoni tunaendesha makongamano mbalimbali ya kitaifa na ya kiidara na ya kanisa. Mara nyingine watu wanakuja wanakosa mahali pa kupata chakula na mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo nao ni cafeteria kubwa ambayo itakuwa ya kisasa kwa lengo hilo hilo la kukipatia chuo kipato, lakini kuwaonyesha wanafunzi wetu kwamba kumbe inawezekana kuwa na vimiradi vidogo vidogo ambavyo vitasaidia uendeshaji wa kazi za Mungu. Na sisi pesa tunazozipata humo sio tu kwa ajili ya kujisaidia wenyewe, lakini tunazitumia kwa ajili ya shughuli za umisheni, kwenda kuanzisha makanisa mahali mbalimbali hapa Tanzania. Kwa mfano, mwezi wa 6 mwaka huu sisi tulipeleka Tanzania nzima timu 26, timu 24 za wanafunzi wetu kwenda kufanya huduma, na matokeo ya kupeleka hizo timu 24 tulifanikiwa kupanda makanisa mapya 14 kwa wakati mmoja. Tumewawezesha wachungaji kwa huduma mbalimbali. Sasa hiyo yote hatutegemei tu sadaka, lakini tunapopata mapato kwenye miradi yetu yanatuongezea nguvu ya kutenda hizo shughuli.
Naam, watazamaji, kama mnavyoona nyuma yangu, hili ndilo bwawa ambalo limetengenezwa mahususi kabisa kwa kufugia samaki. Na tutazungumza na mtaalamu ambaye amehusika kutengeneza ili bwawa, tueleze maono haya na mikakati mbalimbali ambayo ameifanya kuhakikisha bwawa hili linatengenezwa. Bado ni bwawa liko tupu, halina maji, lakini itawekwa maji na pia hao mifugo ambao wanategemewa kuwekwa humo ndani watakuja kuwekwa. Ninaye hapa baba mtu mzima ambaye ndio mhusika mkuu wa ujenzi wa hili bwawa. Tuzungumze naye tusikie anatueleza nini. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tukutambue kwa jina lako baba.
Naam, naitwa Ramadhani Mkuya lakini nimebatizwa kwa jina la Samueli.
Hongera sana, ninaona nyuma yangu kuna dude kubwa ambalo umelitengeneza hapa. Hebu tupe utaalamu wako.
Naam, hili ni bwawa la ufugaji samaki. Unaweza ukaweka tilapia au ukaweka wale clarias ya kambale, lakini shida letu sisi hapa tunataka kuweka sato. Sato aina ya mono. Mono ni wale madume tu ambao watakuwa kwa haraka muda miezi 6 tayari kupeleka sokoni.
Bwawa litachukua samaki kiasi gani? Kwa maana kwamba ninaona ni bwawa kubwa.
Ndio, hili ni bwawa ambayo yenye square mita 600, alafu 600 kila square mita moja wataingia mono 10. Kwa hiyo tutapata samaki humndani wa idadi ya 6,000. Ina uwezo huo, hata ukiweka 6,500 hata 7,000 kwa sababu bwawa ni kubwa.
Okay, baba, nifahamu haya maono ya ili bwawa ni wewe umeyaleta au ni nani?
Ni kweli mimi ni mshauri kwamba eneo kama hili inabidi tuwe na bwawa ambalo litakalosaidia kichuo kujiendesha, kwa sababu ni mradi mzuri tu. Pamoja na hayo, kwa sababu tuna semina mbalimbali, kwa hiyo waliona kwamba ni vyema mimi waniite nije kulijenga hili bwawa.
Na pengine una utaalamu kidogo wa samaki, wa ufugaji wa samaki.
Ndio.
Samaki chakula chao kikubwa ni nini?
Kuna starter ambayo ni chakula cha awali miezi miwili, alafu tunabadilisha tunachukua pellet. Pellet ni chakula kizuri tu ambacho kina vitu vingi mle ndani, kuna damu, kuna mifupa, kuna soya beans, kuna ulezi, vitu vingi vinachanganywa mle. Kwa hiyo inafanya samaki akue haraka.
Okay, na hili bwawa ni bwawa lako la kwanza kujenga au ulishai kujenga mabwawa mengine?
Nimeshajenga mabwawa mengi huko ninakoishi Dar es Salaam kwa watu tofauti. Sasa nimeona kwa nini ndani ya TAG na ambayo mimi ndipo ninapoabudu tukose kuwa na bwawa ambalo tutajiendesha sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi sio kwamba nimeanzia hapa, hapana. Sehemu nyingi tu Dar es Salaam kule nimejenga jenga sehemu nyingi tu.
Naam, watazamaji wetu, kama mnavyoona hili ni bwawa ambalo limetengenezwa kwa ajili ya kufuga samaki, na si samaki tu, pia itakuwa kama kitega uchumi, kama mkuu wa chuo jinsi ambavyo ameweza kueleza ya kwamba hata wale maharusi, kutokana kwamba hii imekuwa ni kivutio, wana uwezo wa kufika mahali hapa wakapiga picha zao wakalipia kiasi kuchangia chuo, na hii ni moja ya miradi ambayo tayari chuo kimeweza kuiweka. Endelea kuitazama NYTV.